Asante MC. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya wa Zanzibar. Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa CCM. Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yetu Hoda Ndu, mwakilishi mkazi wa UN Women, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan, sijasikia. Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, samahani sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Naomba kurekebisha kauli. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Aidha, napenda kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kutenga muda wako adimu kwa ajili ya uzinduzi wa kamati hii ya kitaifa ya ushauri wa utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu haki za kiuchumi kwa wanawake, ambalo ni eneo muhimu katika kufikia kizazi chenye usawa. Kuwepo kwa kamati hii kuna umuhimu mkubwa, kwani kutasaidia kuimarisha na kuharakisha kasi ya utekelezaji wa shughuli zilizoainishwa katika mpango kazi wa taifa wa utekelezaji wa ahadi za nchi. Mheshimiwa Rais, Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa ni matokeo ya tathmini ya utekelezaji wa Azimio la Beijing, ikiwa ni miaka 25 baada ya azimio hilo kupitishwa mwaka 1995, ambapo ilionekana ni muhimu kuweka mikakati mipya na kuongeza kasi ya utekelezaji wa maeneo ambayo hayakufanya vizuri katika kufikia usawa wa kijinsia sanjari na utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia ifikapo mwaka 2030. Aidha, jukwaa limeainisha maeneo 6 ya utekelezaji ambayo yanakabili changamoto za wanawake. Naomba kuyataja hapa. 1, ukatili wa kijinsia. 2, haki na usawa wa kiuchumi. 3, haki za uzazi. 4, mabadiliko ya tabia nchi. 5, teknolojia na ubunifu, na 6, uongozi. Mheshimiwa Rais, mnamo tarehe 28 mwezi Mei 2021 ukiwa jijini Dar es Salaam ulikutana na Dr. Phumzile Mlambo, mkurugenzi mtendaji wa UN Women. Katika mazungumzo yenu alikuelezea kuhusu jukwaa la kizazi chenye usawa, Generation Equality Forum, ambapo ulikubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili la kizazi chenye usawa linalohusu haki za kiuchumi kwa wanawake. Umuhimu wa eneo hili ni mkubwa katika kuendeleza jitihada zinazochukuliwa na serikali yako iliyojipanga na kudhamiria kwa dhati kuleta usawa wa kijinsia ambao ni msingi muhimu katika kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Watanzania napenda nikushukuru sana na kukupongeza kwa kuchagua eneo hili na kukubali kuwa kinara. Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, katika mkutano wako na wanawake uliofanyika tarehe 8 Juni 2021 jijini Dodoma, pamoja na mambo mengine, ulielekeza umuhimu wa kuwa na kamati maalum ya kukushauri namna bora ya kutekeleza ahadi za nchi ulizoahidi kuwa kinara wa utekelezaji wake. Napenda kukujulisha kuwa agizo lako la kuwepo kwa kamati ya taifa ya ushauri limetekelezwa na utahutubia hadhara hii leo na utazindua rasmi kamati hii ya kitaifa ya ushauri katika utekelezaji wa ahadi za nchi katika jukwaa la kizazi chenye usawa. Mheshimiwa Rais, napenda nitoe taarifa kuwa tangu ulipotoa ahadi hii, wizara zinazoshughulikia masuala ya jinsia upande wa Tanzania bara na Zanzibar tulianza kulifanyia kazi agizo lako la kuhakikisha kuwa wanawake na wanaume watakuwa na fursa na haki sawa katika kunufaika na uwezeshaji kiuchumi. Pamoja na kuzindua kamati hii leo, wizara pia imeweza kuratibu uandaliwaji wa mpango kazi jumuishi na shirikishi wa taifa wa utekelezaji wa ahadi za nchi ambao upo katika hatua za mwisho kukamilika, pamoja na andiko la programu jumuishi na shirikishi la utekelezaji wa ahadi hizo. Mpango kazi huo umeshirikisha wadau kutoka pande mbili za muungano, yani bara na visiwani. Mpango huo umejikita katika kutekeleza maeneo sita ya kipaumbele ambayo ni kuanzisha na kuendeleza vituo vya malezi na makuzi ya awali ya watoto, kuwajengea uwezo wanawake stadi za ujasiriamali, kukuza ubunifu na teknolojia za kisasa, kukuza matumizi ya teknolojia za kidigitali kwa wanawake, kukuza uelewa wa wanawake kumiliki ardhi, na sita, kuwezesha wanawake mitaji ya biashara. Mheshimiwa Rais, kwa kusema haya machache, naomba tena nikushukuru kwa kukubali kuzindua kamati hii kwa ridhaa yako. Mheshimiwa Rais, kamati hii ina wajumbe 25. Ikikupendeza naomba niwataje tu wasimame pale walipo ili uweze kuwafahamu. Kwanza ni Angela Kairuki ambaye ni mwenyekiti wa kamati. Anayefuata ni Mgeni Hassani Juma. Mwingine ni Bi Abeida Rashidi, akifuatiwa na Bi Bieng Isa. Mwingine ni Ruth Zaipuna, Fortunata Makene Dr. Monica Muhoja, Dr. Natu Mwamba, Caroline Kandusi, Sauda Msemo, Nangi Masawe, Jacqueline Mkindi, Anna Mushi, Leticia Mkurasi, Nyamizi Mhoja, Grace Munisi, Viknes Mayao, Mwajuma Magwiza, Dr. Mzuri Isa Ali, Najma Hussein Abdallah, Lawrence Mafuru, Hassan Hamisi Juma, Abdalla Amur Duchi, Saidi Bakari Kambi, Anastoria David Haule. Mheshimiwa Rais, hii composition ya hawa wajumbe 25 inajumuisha wale waliotoka serikali zetu mbili, yani Zanzibar na bara, lakini kati yao wako sekta binafsi na asasi za kiraia na kada ya wasomi na watafiti. Leo hii utakapokuwa umeizindua, tutaitoa na kuitangaza Watanzania wajue, pamoja na wasifu wao ambao sikusoma hapo, ni kwa sababu ya muda tu. Mheshimiwa Rais, na kuahidi kuwa wizara zetu zitahakikisha zinaratibu na kusimamia utekelezaji wa mpango huo kwa lengo la kuhakikisha ahadi za nchi zinatekelezwa kwa ufanisi, na kwa namna ya pekee tutakuwa wasikivu kwa kamati hii utakayoizindua leo ya kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa katika kutafsiri ushauri wao kwa ajili ya kutekeleza ili kuhakikisha tunakwenda pamoja kufikia malengo yanayokusudiwa na matamanio yako Mheshimiwa Rais kwa taifa hili. Mwisho sio kwa muhimu, Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru wote walioshiriki kuungana nasi kuratibu shughuli hii kufikia siku hii ya leo, ikiwepo Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii chini ya Katibu Mkuu Dr. Jingu na watumishi wake wote walio chini yake, na washukuru sana. Wadau wote wa sekta binafsi, asasi za kiraia, mashirika ya Umoja wa Taifa na mabalozi, na washukuru sana. Lakini pia mkoa wa Dodoma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Anthony Mtaka, na washukuru sana, na wananchi wote waliopokea mialiko yetu kuja hapa na waheshimiwa mawaziri.